Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mtazamaji wa Mwanamteule, karibu sana katika mjadala huu ambao bila shaka si mara ya kwanza picha ya watu hawa kuonekana kwenye kipindi chetu. Mara nyingi tunakutana katika jukwaa hili ili kujadili changamoto na mafanikio kuhusu safari ya maisha. Muda mwingine tunajadili masuala yanayohusu imani, lakini mara kadhaa tumekuwa tukileta mijadala ambayo inakuwa mchanganyiko wa kachumbari fulani hivi ambayo inatupa uwanda mpana wa kujadili masuala aidha ya kiroho ama ya kimwili, kwa maana ya kijamii. Leo tunakuletea mada inayohusiana na changamoto ambazo zinazaliwa huko kwenye jamii za uongo. Bila shaka ulishawahi kusikia dhana hii, uongo una athari gani, iwe katika mahusiano, katika maisha ya siasa, katika nyumba za ibada na maeneo mbalimbali. Kwa kulisikia tu unaweza kufikiri ni neno dogo sana ambalo pengine mtu hapaswi kulizungumza, lakini ukijaribu kuzama kwa ndani kuna kitu fulani ambacho mimi na wewe mwisho wa mjadala huu lazima tutoke na maazimio. Hapa ni na wachangiaji ama wachechemzi wa mjadala ambao watatuambia ni kina nani, na baada ya hapo basi tutaendelea. Karibuni sana katika kipindi chetu maalum kupitia jukwaa hili la Mwanamteule.
Asante sana ndugu Malesa, Peter Malesa. Nashukuru sana kwa kutualika kwenye mada hii.
Ndio. Labda watazamaji wetu, tukianza na wewe, wanatamani kufahamu kwamba tuna nani na nani hapa.
Asante sana. Mimi naitwa Tumaini Mnale. Mimi pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, siasa za Afrika, siasa za kimataifa, lakini pia na masuala ya kijamii kwa ujumla. Na sio mara ya kwanza kuwepo hapa. Nimesha kuwepo hapa na tumeshajadili vipindi kadhaa. Nadhani watazamaji wa Mwanamteule Media wameshaniona. Ndio.
Ndio. Tutarejea kwako. Na hapa kuna mtumishi wa Mungu wanatamani kufahamu kwamba tuna nani?
Mimi naitwa Mchungaji Andrea Boaz. Ni mtumishi wa Mungu pia, lakini pia mimi ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwa masuala ya kimataifa vile vile, ambao tunashirikiana na mwenzangu ndugu Mnale hapa kama alivyosema, kuweza kuleta mada mbalimbali ambazo ndani yake zina maarifa kwa ajili ya kuisaidia jamii.
Ndio. Tuingie moja kwa moja. Baadaye tutarudi kwa mtumishi wa Mungu hapa, lakini tuanze moja kwa moja kwa Bwana Tumaini Mnale. Tunapozungumza dhana ya uongo, unajua ni kitu kidogo sana.
Ndio.
Ukikisikia tu na kukiacha kama kilivyo, unaweza kufikiri kwamba hakipasi kabisa kujadiliwa.
Ndio.
Habari ya uongo. Hivi uongo ni nini?
Uongo ni ile hali ya mtu kusema kitu ambacho sio kweli. Ni ile hali ya mtu kudanganya kwa malengo fulani, pengine ya ili yeye aweze kujinufaisha na jambo fulani kupitia kuwapotosha watu ili watu wasiweze kujua kipi ambacho kinapaswa kifahamike pale. So kuna watu ambao unakuta wao asilimia kubwa ya maisha yao imejikita katika uongo ule kwa malengo hayo ili wao waweze kujinufaisha zaidi. Kwa kuanzia naweza nikasema hivyo.
Ndio. Uongo unatazamwa namna gani katika nyumba za ibada kwa nyinyi ambao mnasimama madhabahuni, na hii inatamkwa katika amri 10 za Mwenyezi Mungu? Tunapozungumza dhana ya uongo, inaweza ikawa dhambi kubwa ama ni mama wa dhambi nyingine ambazo ni dhambi za mauti ama vyovyote. Karibu sana.
Uongo ni dhambi kubwa kwa sababu ya matokeo ya uongo wenyewe. Kwa sababu uongo unalenga kupotosha ukweli ulioko katika jamii na kuingiza kitu kingine, ambako madhara yake sasa ni kwamba inawatoa watu kwenye fikra sahihi ama uhalisia wa maisha yenyewe tulionayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Inaleta aina nyingine ya kifikra na uhalisia ambao sio sahihi katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo lazima inakuwa ni dhambi kubwa, kwa sababu unaweza kusema kwamba inahamisha maisha ya watu na kuyabadilisha kabisa kutoka sehemu nzuri kwenda sehemu mbovu.
Ndio. Baadaye sasa nitarudi kwako ili tufahamu kwamba Leo tuna manabii wa uongo, tuna nini, tuna vitu ambavyo kibinadamu kikiona kinatendeka unaona huu ni uongo, na huyu anayepelekwa huko naye tu anakwenda kama mbuzi ama ng'ombe anayepelekwa machinjioni, na watu hawastuki kabisa. Sasa tutaingia huko kiimani. Dunia iko kwenye uwanda gani leo? Tutaangalia kiimani, lakini sasa nianzie kwa Bwana Tumaini.
Ndio.
Kuna siasa za uongo pia na kuna uongo katika siasa.
Ndio.
Limekaaje hili?
Ni sahihi. Unajua Bwana Malesa, kwanza tuseme kitu kimoja kwamba mtu anayeishi kwa uongo kwa asilimia kubwa anakuwa ni mtu ambaye uelewa wake ni mdogo, ule uwezo wa kifikra wa kufikiria unakuwa uko mdogo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anayeamini katika ukweli, mtu mkweli, mtu ambaye anaishi kwa ukweli hawezi kuweka mbele uongo. Kwa hiyo mtu anayetanguliza uongo kwenye siasa ni mtu ambaye pia amelenga kujinufaisha. Tupo kwenye uchaguzi sasa hivi na ni kipindi ambacho kwa kweli wanatakiwa wagombea wa nafasi mbalimbali waweke mbele ukweli wa dhamiri zao, kwa sababu nafasi kubwa ya uongozi ya kisiasa ni nafasi ambayo inaenda kuwatumikia watu, ni nafasi ambayo lazima uende na ukweli wako ili sasa wananchi waweze kukujua vizuri na hatimaye waweze kuangalia kwa vipimo vyao kwamba je, unastahili ama haustahili. Lakini katika dhana ya uongo mtu atatanguliza yale mazuri feki, halafu ataficha dhamiri yake yeye mwenyewe. Ndio hapo nakuta kwamba watu wanaamua kutumia mpaka mapesa mengi, wananunua watu, wanadanganya watu, lakini mwisho wa siku jamii haiendi mbele kwa sababu changamoto zinabaki ziko pale pale. Tunakosa nafasi ya kuchagua viongozi wazuri. Lakini pia tukienda kwenye uwanda mzima wa siasa za kimataifa, leo hii tunaona kwa mfano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni taifa ambalo limekuwa lina migogoro mingi ambayo haishi. Utakumbuka mwezi wa 6 hapa walisaini mkataba na Marekani kwa ajili ya kuipa Marekani migodi ya dhahabu, Marekani iweze kuchimba madini na iweze kuondoa ule mgogoro ulioko pale na kundi la M23. Lakini tumeona juzi hapo wamesaini mkataba kule Doha nani kule Qatar, baina ya kundi la waasi la M23 pamoja na jeshi la serikali ya Kongo DRC. Lakini tumeshuhudia baada ya kusaini mkataba huo tayari mivutano pia imeendelea. Tumeona kundi la M23 pia wamezidi kuteka baadhi ya maeneo kule Kongo mpakani na Burundi, maeneo ya Uvira kule. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba uongo umevuka mpaka mipaka ya nchi. Ina maana katika level za kimataifa. Kuna siasa za kimataifa ambazo unakuta kwamba kwa sababu mataifa yamelenga katika kujinufaisha yenyewe kibinafsi, kwa hiyo wanakuwa hata wakiingia kwenye kusaini mikataba bado watu wanakuwa hawasemi ule ukweli. Watu wanakuwa wanaingiza uongo ili waendelee kujinufaisha na maslahi binafsi, waendelee kunufaisha mataifa yao, alihali wananchi wakiendelea kuangamia. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba tunahitaji jamii ambayo watu watakuwa wanasimamia ukweli, watakuwa ni wakweli, ili kuweza kuepukana na madhara mengi tunayoyapata sasa hivi katika jamii zetu za Kiafrika, lakini hasa katika jamii zetu za Tanzania ambapo tuna uchaguzi mwezi huu wa 10.
Ndio mtazamaji, bila shaka wewe pia ni mdau katika hiki ambacho tunakizungumza. Inawezekana ulishawahi kudanganywa ama ulishawahi kudanganya. Hii ni njia ambayo kila mmoja anaipita. Sasa sijafahamu ni katika muktadha upi, sababu tukisoma katika maandiko matakatifu humo tulikutana na uongo mwingi mwingi. Kuna wale mamajusi ambao walikuwa wanakwenda kupeleka uvumba na manemane kwa Yesu, walimdanganya Herode kwa sababu aliwaambia, sasa mnapokwenda huko mkipata habari zake na nyinyi mrudi. Wakamkubalia, kumbe hawakuwa wanarudi kwa njia hiyo. Tafsiri yake kwamba nao ulikuwa uongo. Sasa tunachozungumza ni ule uongo wa makusudi ambao unapikwa akilini mwa mtu mpaka unaleta matokeo ya kwamba huyu anajua kabisa kwamba anadanganya watu. Kama ni kiongozi wa kisiasa hana uwezo wa kutawala ama kuongoza watu. Kuna mtu anakuambia kwamba njoo kwangu utapona, kama ni watumishi wa Mungu, lakini unaona kabisa huyu hata ule ubinadamu tu, najua tunaanza kumpima ile kibinadamu. Sasa turudi kwako mtumishi wa Mungu kwamba tunapozungumza dhana hii ya uongo na ujanja ujanja kwa watumishi wa Mungu ambao ndio wenye dhamana ya kwanza kabla mtu huyu Hajashughulikiwa kimwili, kwa sababu tunaambiwa roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Sasa tunapozungumza habari ya kiroho na huyu mtu kaenda kuangukia kwenye mikono ya mtu ambaye anazalisha uongo badala ya kuwaongoza watu katika njia ifaayo, tuzungumze nini?
Kwanza tunatakiwa kuwa na maarifa ya kutosha, kwa sababu Mungu alipotuumba kwanza, kwa hatua ya kwanza alimpa mwanadamu akili. Alimpa akili, ndani ya akili kuna ufahamu, ufahamu na mambo mengine. Sasa mwanadamu alipopewa akili, alipewa silaha ya kumlinda. Yaani akili ya mtu ni ulinzi wa kwanza, kwamba akili inakutahadharisha. Unasikia? Sasa haya masuala ya uongo makanisani kwa mfano, kuna shida moja kubwa sana kwamba watu wengi hawataki kutumia akili zao ipasavyo. Unasikia? Badala ya kutumia fikra na akili walizopewa na Mwenyezi Mungu, wao wanaishi zaidi kwa kusikia. Unasikia? Kusikia maana yake wewe umempa mtu nafasi yeye kuzungumza, akupe kitu anachoona yeye kiko sahihi, wewe unakipokea moja kwa moja. Sasa pale akili yako inakuwa haitumiki. Nasikia ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi. Kwa hiyo kuna watu ambao kila mahali wanaweza kuwa sio watu sahihi. Unajua kuna watu wengi sana kwenye masuala ya kiroho wanafikiri kila mtu anayesema maneno ya Mungu au anayesimama kuhubiri Injili ni mtumishi wa Mungu. Sio kweli. Maandiko yanasema ya kwamba sio kila mtu anayemwita Bwana Bwana utasikia ataingia paradiso. Lakini pia ukisoma sana Biblia utakuta sehemu fulani Biblia inasema ya kwamba Bwana atawakataa. Huyo Bwana wanasema Bwana wa Sabato, Bwana wa harusi ambao ni Yesu atakaporudi sasa mara ya pili. Anasema atawasema siwajui. Na watasema tukitoa pepo kwa jina lako, anasema siwajui ninyi mnafanya kazi gani. Maana yake ni kwamba kuna watu wako sasa wanafanya hiyo kazi.
Na zinaonekana kwa macho ya kawaida na wanaaminiwa na watu.
Wanaaminiwa kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini si watumishi wa Mungu kwa maana ya Biblia inavyosema. Sasa kinachotaka kutumika ni wewe kutumia akili yako. Ujifunze maandiko matakatifu, lakini pia uweze kuona yanayofanyika kulingana na Biblia ilivyo. Unaona? Sasa bahati mbaya sana kiukweli kwa sasa, kwa sababu watu wengi hawajifunzi pia, wanasikia tu kuna mtu anafanya hivi anafanya hivi, kwa hiyo na wao pia wanachukua hatua ya kwenda tu moja kwa moja bila kuangalia kweli anachokisema iko sahihi, na kwa sababu hawana maarifa ya kibibilia sasa kupata ile tunasema reference, maana yake kuoanisha anachokifanya huyu mtumishi na kilicho kwenye Biblia. Wengi hawana yale ufahamu wa kuunganisha yale mambo. Kwa hiyo wanaenda tu upande mmoja, wanaamini kwamba yuko sahihi. Sasa watu wabaya, kama unavyofahamu, tuko duniani, kila binadamu anaweza kuangalia eneo ambalo anaweza akapita kwa ajili ya maslahi yake. Sasa kuna watu wameona ukianzisha kanisa, kwa sababu watu wanampenda Mungu, watu wana mahitaji, watu wana shida mbalimbali, ni rahisi sana kuvuta watu wengi kwa maana hiyo. Kwa hiyo wanaona hiyo ndio eneo zuri zaidi au eneo ambalo linaweza likawafanya wao wakatimiza malengo yao. Sasa bila kujali wao watakuwa wanazungumza kitu cha kweli au sio kitu cha kweli, mradi wametimiza kusudi lao. Kwa hiyo ukienda kwenye masuala haya ya kiroho utakuta watu wanaongea uongo. Kitu cha kwanza lazima ufahamu, sio kila mtu anaongea maneno ya Mungu ni mtumishi wa Mungu halisia. Kitabu cha Yeremia kinasema kuna, kwa mfano, kuna manabii. Yeremia sura ya 24 utaona pale mstari wa kwanza kuendelea pale chini. Anazungumza kwamba kuna manabii ambao Mungu hakuwatuma. Wanajiongelesha wao kama wao kwa makusudi yao. Mungu hajawatuma kabisa. Sasa lazima ulielewe hilo. Ni vizuri kufuatilia kujua kwamba hawa ni wanadamu, wana malengo yao, wanaweza kutumia kitu chochote kufanya kutimiza malengo yao.
Ndio. Mtazamaji, bila shaka umesikia hizo nondo na bado tunaendelea kupakua kile ambacho kiko ndani mwa hawa ndugu zangu. Ukivumilia kutazama hii video mpaka mwisho, bila shaka kuna kitu ambacho unaweza kujifunza. Na hapa tumeelezwa changamoto ama athari ambazo zinatokana na uongo kiimani. Na kitu ambacho kimenistua wakati anatueleza hapa mtumishi wa Mungu ni kwamba kuna watu wanatenda mpaka miujiza tena mikubwa kuliko ile ya watu ambao wametumwa na Mungu. Wanafufua wafu na wanaponya wagonjwa. Lakini Siku ya mwisho yule bwana harusi atakapokuja, kigezo cha kwanza kitakuwa kwamba taa zenu hamkutia mafuta, lakini bado hata kama zingekuwa na mafuta hawatambui. Lakini tunaambiwa tena kwamba tutamwambia tulitoa pepo kwa jina lako, atasema siwajui nyinyi. Sasa hiyo ni jambo ambalo kwa mtu mwenye akili timamu anatakiwa kujiuliza, kwa sababu leo muujiza pekee imekuwa ni kigezo cha mtu kuaminika kwamba huyu ni nabii wa kweli. Wewe ukimgusa mtu akatembea, basi wewe ni nabii wa kweli. Na nabii wa kweli ataachwa na unabii wake, atafatwa huyu ambaye anadanganya watu. Maneno haya ni mazito kidogo. Sasa turejee kwa Bwana Tumaini Mnare. Umegusa kidogo kuhusiana na dhana hii ya uongo kwa upande wa mataifa ama jamhuri mbalimbali ambazo kwa maana ya watu ambao wameshika dola ama dola yenyewe inaongozwa kwa ujanja ujanja, uongo uongo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kitu ambacho kinazalisha vita za ndani kwa ndani, migogoro, kutoaminiana, hata akipitishwa huyu anapinduliwa, vitu vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Hebu tutazame kidogo uongo katika maisha ya familia.
Ndio.
Leo tuna kundi la vijana ambao kwenye mahusiano 70% ni uongo, 30 pekee ndo zinaonekana ukweli wa maisha ambayo anaishi huyu kijana, awe kijana wa kike ama kijana wa kiume.
Ndio.
Uongo uongo. Na baadaye huko ndo tunatarajia tuwe na baba bora na mama bora. Mbali na hapo, hao hao tunawatarajia wawe viongozi bora ambao watakuwa wabunge, watakuwa marais wa baadaye, watakuwa mawaziri hao. Ni nini ambacho kinaweza kikaonekana athari kwa hawa watu ambao ndo wanachipukia maisha, wanaingia kwenye maisha ya kujitegemea, lakini chimbuko, tunda lao wametokana na uongo?
Asante Bwana Malesa. Kwanza kabisa athari ni nyingi, lakini kwa mtu ambaye unajua shida kubwa ni kwamba uongo watu wanaanza kuishi kuanzia mwanzoni, kuanzia kwenye level za familia, kwa sababu swala la malezi huwa ndio msingi wa kumtengeneza mtoto ili aje awe na tabia gani katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo kama wazazi wenyewe wameishi katika mazingira ambayo hawakuwapa ule ukweli watoto, wanategemea tu shule zenyewe ndio zikawaelimishe, lakini nyumbani ambapo ndio msingi wa malezi, wazazi wanakuwa hawapati muda wa kuelimisha watoto kuhusu maisha mbalimbali, kuhusu masuala ya ndoa, kuhusu ulaji, unapaswa ule nini. Umenikumbusha mimi nakumbuka wakati tunakuwa kijijini kule, ilikuwa ulaji yani mle ugali mkubwa kabisa, basi wanga tu ule peke yake. Lakini sasa kumbe tunapaswa pia kuelimisha watoto kwamba katika tu hali yetu ya kimaskini hivi tulio nayo, bado unaweza ukaenda ukanunua papai la shilingi 500 ukatumia pale, ukachanganya maharage, ukachanganya na nini. Kwa haya yote ni vitu ambavyo lazima mtoto afundishwe tangu utotoni. Sasa shida kubwa inakuja kwamba mtoto anaenda shule, anamaliza, anaingia kwenye mahusiano kama ulivyosema, lakini hajajua kwamba ukweli ni upi wa hayo mahusiano, anapaswa ingieje. Matokeo yake mtu anaingia kwa uongo ambao sasa yeye mwenyewe pia unajua inafika mara pia mtu anaishi kwa uongo afu hajui kama ule ni uongo. Kuna mtu anaingia kwenye mahusiano
Na kuna watu wanasema kwamba uongo ukisikika kwa muda mrefu na mara nyingi inakuwa ndio ukweli.
inakuwa ndio ukweli tena. Sasa ndio hiyo sasa kwamba yaani mtu kuna mtu anaingia kwenye mahusiano akiamini kwamba anachokiamini yeye ndio ukweli, wakati kumbe ile pale ni uongo. Matokeo yake unajikuta kwamba mahusiano yameenda yameharibika. Huyo mtu anakuwa divorced, labda amepewa talaka, ndoa imevunjika pale, anaangukia kwa wale manabii tunaozungumzia hapo, wale wa uongo pale. Na kwa sababu kuna vigezo Bwana Malesa, kuna sifa za watu matapeli na kuna watu ambao kuna dunia imeweka mifumo. Duniani kuna taasisi ambazo kazi yake yenyewe ni kufaidika na watu ambao hawafahamu baadhi ya vitu. Unaona? Kwa hiyo uongo umetengenezewa mpaka taasisi. Tuchukulie mfano. Leo mtu ambaye ana matatizo ya kisaikolojia, mtu anayevuta kwa mfano sigara, ambayo imeandikwa kabisa kwamba ni hatari kwa afya yako, lakini bado yale makampuni yapo yanazalisha vile vitu watu watumie. Unaona? Leo mtu ambaye ana matatizo ya kutokujikubali ndani yake,
Kuna bodi ya tumbaku.
na kuna bodi ya tumbaku. Leo kuna mtu ambaye hawezi akawa na utulivu wa nafsi yake yeye mwenyewe, anaenda kunywa pombe, lakini kuna makampuni ambayo leo yanatoa kodi, yanalipa kodi kubwa serikalini kwa sababu ya kuuza pombe, ili watu wazidi kupotea zaidi hao ambao hawatapata ule utulivu.
Vile vile kuna hawa manabii wa uongo ambaye leo mtu amekosa ajira, ametoka chuoni, amekosa kazi, mtu ametalikiwa kwenye ndoa yake, mtu amefukuzwa kazi, anataka atafute msaada, anakutana tena wale manabii tena watapeli ambao tena wanazidi kumzamisha zaidi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mwanamuziki mmoja aliyewahi kuimba kwamba dunia haina huruma, yani Bahati Bukuku. Unaona kwamba mtu kama wewe mwenyewe hautajibidisha kujikomboa wewe kama mwenyewe, maana ni kwamba dunia hakuna mtu ambaye atakuja, na hakuna taasisi iliyotengenezwa kwa ajili ya kuja kusaidia watu katika kujitambua. Hilo jambo halipo, na ndio maana unakuta kwamba hata wale watumishi wa Mungu wanaosimamia ukweli hawapati watu wengi, kwa sababu ukweli unamkosoa mtu kwamba mimi Tumaini kuna vitu sivijui, na watu wengi hatupendi kukosolewa, tunataka tujione kwamba mimi ninaelewa. Kwa hiyo ni rahisi sasa makampuni yale yanayodanganya watu yanapata watu, kwa sababu watu wanapenda hawataki kusikia ule ukweli unaoumiza zaidi. Kwa hiyo changamoto tulionayo katika jamii kama ulivyouliza ndio hiyo kwamba uongo umetamalaki, uongo unalipa. Leo ukitaka wewe mwanasiasa ambaye utakubaliwa na watu, uplay na nani na uongo ule, ukisimamia ukweli kwamba vitu kama hivi haviwezi kufanyika sasa hivi, watu wataona kitu kama vile ni kitu kama vile hauko serious na unachokifanya. Kwa hiyo ni kwa sababu ya malezi ya jamii zetu tangu utotoni, mifumo yetu ya kielimu ndio iliyotuathiri. Kwa hiyo kitu cha muhimu zaidi kwa msikilizaji na mtazamaji anayetutazama ni kujua tu kwamba yeye mwenyewe binafsi, kama alivyosema mchungaji Andrew hapa Boaz, kwamba ana jukumu kubwa sana la yeye mwenyewe kwanza kujiongezea ufahamu na kujitambua kabla hujaenda kwenye zile taasisi zingine, kabla hujaenda kwenye kanisa, kwa sababu utakapoenda kwenye kanisa ukiwa unajitambua, utaenda kulisaidia lile kanisa katika namna fulani na wewe mwenyewe utajisaidia. Lakini ukienda ile hali hujajitambua, utaenda kutumiwa wewe kwa manufaa ya watu wengine, na asitegemee kwamba kutakuwa na njia shortcut ya watu kumsaidia kwamba elewa hiki, kwa sababu ni mchakato kuja kung'amua kwamba hiki kitu ni uongo ama hiki sio uongo, dini gani ni nzuri, dini gani sio kweli. Ule tu ungamuzi ule ni jambo ambalo linachukua zaidi ya miaka 10, sio jambo tu la siku moja. Ni jambo linalohitaji mtu jitihada kubwa, sikiliza mada nyingi, kuwa mtu wa kujitafutia ufahamu, fanya utafiti. Kama ni Biblia umesoma kuhusu imani fulani, isiishie katika Biblia, soma pia na historia, kwa sababu kuna vitu vingine Bwana Malesa ama mchungaji Andrew hapa, kuna vitu vingine utahitaji pia vitabu vingine kujua kwamba dini ya zamani wale mitume waliishije, Jesus Christ mwenyewe alikuweje. Kwa hiyo kisha combine vile vitu vyote, wewe mwenyewe pia unaangalia, pia unarelate katika maisha yako, na hata hao watu wenyewe wachungaji unaangalia pia hata tabia zao nani wanaendaje, mafanikio yalivyo. Itakusaidia mtu kama mtu wewe mwenyewe binafsi kuweza kungamua kwamba kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Lakini tu kwa ufupi niseme kwamba maisha yetu asilimia nyingi sana uongo ndio umetamalaki. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuweza kuchambua pumba na mchele uko vipi.
Naam, mtazamaji, tulikuwa tunaelekea katika majumuisho. Bila shaka mjadala wetu unakorea, lakini nielekee sasa, bado nazungumza na mtumishi Boaz hapa. Kiroho inakuwa imekaaje na mtu huyu anaweza akaathirika kisaikolojia kwa kiasi gani endapo amezaliwa na wazazi waongo, amelelewa katika uongo. Yaani kuna baadhi ya vitu ni uongo kabisa, ila kama nilivyosema kwamba kuna watu ambao wamekaa katika uongo muda mrefu na wakaamini kwamba uongo ndo ukweli na ukweli ndo uongo. Kuna watu wanaamini kwamba bundi akitua kwenye nyumba eneo hilo lina mkosi, wahame. Wameaminishwa hivyo na wahenga na babu zao na baba zao namna hiyo. Lakini kuna watu wameaminishwa kabisa kwamba nyumba ama familia bila mazindiko haiendi. Lakini muda mwingine ni uongo ambao umewakaa kwa muda mrefu. Sasa hawa nao wanakuja kutengeneza kizazi kingine ambacho kinakuwa ni cha uongo, maana ni rahisi sana kumrithisha mtoto wako ulichokichukua kwa wazazi wako. Sasa tumekwenda hivyo, na kama alivyotangulia kusema Bwana Tumaini Mnare hapa kwamba hao ndo wamevurugana kwenye ndoa, anakwenda kwa wanaharakati hewa, wanamvuruga pia.
Anakwenda kwa manabii hewa, nao wanamvuruga pia.
Hakuna msaada.
Sasa anarudi kwa marafiki hewa pia ambao ni waongo, nao wanamvuruga. Hivi kisaikolojia inaweza kuwa imekaaje?
Kwanza ndugu mwandishi, kama ulivyosema, hii mada yetu ni muhimu sana katika jamii. Kwa sababu kwa mfano kuna mtu nilikuwa namwambia muda mfupi kabla hujaingia kwenye kipindi chetu cha leo. Nilimwambia kazi ya uongo, uongo ni silaha. Kwanza ni silaha ya watu dhaifu. Watu dhaifu ambao dhaifu kimaadili, dhaifu kimwili, dhaifu kiuchumi, lakini wanaweza wakawa pia ni dhaifu kiroho. Sasa kwa sababu wanajua hawatafika kwenye malengo yao kwa sababu ya udhaifu walionao, wanatumia njia masilaha ya uongo. Unaona? Kwa nini wanatumia hiyo silaha? Ili waweze kupata namna ya kuingia pale wanapotaka kwenda. Sasa kwa mfano, kama ulivyosema, tuna jamii ambayo imelelewa kwenye masuala ya uongo. Kisaikolojia wanakuwaje? Unasikia? Sasa tunaangalia sasa kazi za uongo wenyewe ni nini? Uongo kwanza kazi inaondoa uwezo wa mtu wa kiakili. Sasa unapoishi kwenye uongo, maana yake unatumia njia ambayo sio sahihi kwenye fikra, kwenye akili yako. Kama ni uzalishaji kwa mfano, wewe ni mfanya biashara. Umeambiwa ili biashara yako iende, unatakiwa ufanye yale si manini. Nafikiri unajua mdogo mwandishi. Tumekuwa na matatizo mengi ya watu kutumia si kuambiwa kachukue, si kafanye kabake mtoto ambaye bado ni mchanga, katumia viungo vya watu fulani, unajua.
Inaathiri ubunifu pia.
Inaondoa akili ya ubunifu kwenye kazi husika. Kwa hiyo watu wanaacha akili kwenye kufanya lile jambo, wanaenda kutumia kitu ambacho sio sahihi. Unaona sasa madhara yake. Sasa kisaikolojia ni kwamba huyo mtu anayeishi kwenye uongo, uwezo wake wa kufikiri unakufa.
Na kabla hatujahama hapo, nyewe watumishi wa Mungu, mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba pokea nyumba yako, pokea, washa simu yako, itikise, nyosha mkono hewani hivi, kesho utapokea mwamara wa shilingi laki ngapi za Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Na hicho watu wanakikimbilia kweli, na ukifuatilia ni uongo kimsingi, kwa sababu huwezi kuokota nyumba, huwezi kuokota gari, huwezi na mambo haya.
Ndio. Ndio.
Mungu anabariki kazi za mikono yako, habariki ulichokipata tu kutoka kusikojulikana.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa vipi hili tunaliwekaje ili angalau tunapofanya majumuisho tutoke tukiwa salama wanaotufuatilia?
Kwanza masuala ya miujiza kibiblia yanaruhusiwa. Ukiangalia kwenye Biblia kuna miujiza mingi tu, na nafikiri muujiza wa kwanza ambao watu wengi wanaujua ni muujiza wa Musa na Farao. Tunaona pale Musa alianza na nyoka, alianza na fimbo kwenye yale mabishano yao, akaitupa chini ikawa nyoka, si ndio? Na yule Farao naye akaita watu wake, na wakafanya miujiza inayofanana. Lakini pia ukienda kwenye masuala ya kiimani, imani inaruhusu kila jambo. Unasikia? Yule sema ya kwamba mkiamini jambo lolote au mkiwa na imani kiasi fulani, anasema kitabu cha Marko, naweza mkaamuru mlima uhame uende wapi. Ni vitu ambavyo kwa akili ya sio vya kawaida. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia kwa mfano ni nabii, inua hiki, inua hiki, kiimani inaruhusiwa. Inaruhusiwa kiimani. Shida inakuja huyu anayekupa hayo maelezo analenga nini? Analenga nini? Kwa sababu kama analenga akupumbaze ili baadaye achukue kitu fulani kwako, hiyo ni kosa kubwa sana. Lakini kama analenga kukujenga, kukuimarisha kiimani ili uweze kwenda mahala pakubwa zaidi katika maeneo mengi. Unajua ulimwengu wa kiroho ni mpana sana, hauna mwisho.
Kuliko
Inaitwa ni borderless, haina mwisho kabisa. Unaweza ukafanya chochote, na Yesu aliwaambia mkiwa na imani mnaweza kufanya chochote, jambo lolote linaweza likawezekana. Unasikia Bwana? Sasa tunachosema ni kwamba unapokutana na mazingira kama yale, jambo la kwanza angalia anayekupa hayo maelekezo anataka nini kwako. Kama anakusaidia uwe na imani uweze kujitegemea kwenye maisha yako, it is fine, ni sahihi kabisa. Lakini kama anataka kupumbaze, baadaye akwambie naomba 50,000, naomba 20,000 kwenye hiyo biashara ambayo nimekufanyia umefanikiwa, sasa unaona simu yako ni mtu amekutumia pesa, nataka 30,000 na kadhalika, maana yake ni kwamba anakudanganya. Sisi kwa mfano kwenye masuala ya kanisa, mtumishi wa Mungu anaposimama madhabahuni akawa ana kiu ya kudai kitu kwa watu, tayari hiyo ni lazima uweke alama ya kuuliza. Mtumishi wa Mungu ambaye anataka kukusaidia wewe hawezi kuzungumza swala la kujinufaisha kwanza yeye.
Anataka kwanza wewe ufanikiwe katika ufahamu wa kumjua Mungu, lakini pia akusaidie kiimani uweze kuwa na mahusiano mazuri wewe na Mungu wako, kwa sababu Mungu ndiye atakayekusaidia wewe kuishi, sio huyo nabii au mchungaji aliyeko mbele yako. Kwa hiyo kazi ya wachungaji kuunganisha watu na Mungu.
Asante sana, nitarudi kwako sasa kwenye majumuisho angalau hata dakika moja hivi. Tuelekee kwa Bwana Tumaini. Umesikia alichokizungumza mchungaji Andrew Boaz kwamba hii miujiza ikitumika kwa lengo kusudiwa, kwa maana kwamba umepambana vita hivi vya kiroho, tunaambiwa na Efeso sura ya 6 kule kwamba hivi vita, kwa maana vita hivi tunavyovipigana sio vya mwili na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Kwa maana kwamba ukishavipigana vile vita ukashinda katika ulimwengu wa roho, muujiza ni udhihirisho tu kwamba muujiza ni kitu cha kawaida. Yaani kwa lugha ya kawaida, muujiza sio hata surprise kwa mtu anayeamini. Ni kitu cha kawaida kwamba nimeomba na kikatokea kwa sababu ninaamini. Lakini sasa kuna watu ambao tunawazungumzia wale ambao wako vacuum, hawana kitu ndani, lakini wanatarajia waende wakaombewe. Akitoka kwenye kuombewa unakuta humo ana maji ya upako, mafuta ya upako, lakini pia tunamkuta na ilizi, vyote amevikusanya ili kwamba kikiferi hiki kwa mjibu wa yeye anakamata hiki hiki, amechanganya changanya. Sasa tutoke huko tukiwa tunakwenda hapa kwenye majumuisho, nini tufanye ili tuwe na watu salama ambao hawajakata tamaa, ambao nyuma yake tunakutana na watu wamejinyonga, watu wameua wenzao kwa sababu tu ya msongo wa mawazo, ile guilt. Mtu huyu amejikataa kutokana na mapito mengi ambayo amepitia na haoni mafanikio. Mwisho wa siku anaona kwamba anajichukia yeye mwenyewe. Na tunaambiwa, watumishi wa Mungu hao wanatuambia kwamba maandiko yanatuambia ile amri iliyo kuu ni mbili tu, kwamba ile ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote, lakini ya pili inafanana na hiyo kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda. Sasa tafsiri yake kwamba usipojipenda wewe, ukimpenda jirani yako ni kujipendekeza pia.
Sahihi.
Kwa sababu wewe mwenyewe unajichukia. Sasa tukirudi kwenye uhalisia kwamba mtu huyu ameumizwa kila anapopagusa. Kwa wazazi ameumizwa, shuleni ameumizwa, chuoni ameumizwa, kwenye siasa ameumizwa, amekuwa sasa ni mtu mzima ambaye analitumikia taifa na maumivu yale. Tutarajie nini huyu mtu ambaye amezunguka katika uongo kwa maisha yake yote?
Ndio tunapata watu ambao ni wakatili, tunapata watu ambao wanafanya matukio ya ajabu, anaweza akaua mwanamke, akaua mtoto, akajiua, kwa sababu anafika mahala sasa anakata tamaa kabisa. Unajua mtu anapojaribu kila kitu kinagoma, kila kitu kinagoma, anakuwa desperate. Na janga hili Bwana Malesa ni janga la kidunia. Kwa sababu nakumbuka mimi mwaka juzi kuna kijana mmoja alituhumiwa, alimpiga risasi aliyekuwa waziri mkuu wa Japani Shinzo Abe, na alivyokamatwa yule kijana akaulizwa kwa nini alimpiga risasi, akasema kwamba Shinzo Abe alihusika kupromoti kanisa fulani ambalo ni la haya makanisa ya kilokole, ambalo akadai kwamba lile kanisa kuna mama yao hela zake nyingi za pensheni zilishia kwenye lile kanisa. Kwa hiyo ikabidi waanze utafiti serikali ya Japani kufuatilia ukweli wa hilo jambo. Ikabainika ni kweli kwamba waumini wengi hela zao zimetapeliwa kupitia lile kanisa. Kwa hivyo serikali ikaamua kulifunga lile kanisa. Sasa ni Japani ni nchi ambayo imeshaendelea, ambayo mifumo yake ya kielimu iko juu, lakini bado watu wanapigika vile vile. Maana yake ni kwamba hili janga ni tatizo kubwa sana kiasi kwamba solution yake mimi naona ni kwa mtu mwenyewe binafsi sasa kwamba uweke jitihada kubwa sana wewe kama mwananchi wa kawaida kujiongeza ufahamu, yaani mtu aweke kipaumbele kikubwa sana kwenye kujiongezea uelewa, kitu ambacho kwa bahati mbaya sana watu tunakipuuzia. Watu wanaona kama vile kwamba mtu tayari anajua kila kitu. Hapana, kuna vitu vingi huvijui. Unaona, ukishaweka jitihada kubwa katika kujua, hiyo ndio itakusaidia katika utapeli wa kijamii, kama nilivyogusia pale mwanzoni kwamba jamii kila mahala imeweka mitego ya kutapeli mtu ambaye hajui kitu fulani. Hata ukienda stendi pale hujui unakoenda, kuna watu watakufuata pale tayari wanataka wakutumie kutokujua kwako wafaidike nako. Kwa sasa maanake solution peke yake ni wewe mwenyewe kuweka priority kubwa sana katika kujua, na hakuna atakaye kuhurumia. Kwa hivyo ukifanya uzembe utapigika kote. Ndio mfumo wa kidunia. Maana nimetolea mfano wa Japani kwamba iliyoendelea sasa, ambako sisi Tanzania Pengine tuna miaka hata 200 kuja kuwafikia ama pengine tusiwafikie. Bado vile vitu vipo. Maana yake ni kwamba hilo linakuwa pia ni jambo la mtu mwenyewe binafsi. Serikali haitaweza, dini peke yake haitaweza. Kwa sababu wale watu wote wana malengo yao binafsi. Huwezi jua wana mtu amefungua kanisa pale anawaza nini na nyuma yake yupo nani, na hata kuja kukwambia. Kwa hiyo jitihada zako wewe za kujielimisha ndio mkombozi peke yake. Tofauti na pale kwa kweli itakuwa ni jambo gumu ndugu yangu Mwana Malesa.
Dakika moja, dakika moja.
Ndio.
Kama kuna neno lolote kwenye haya majumuisho, karibu sana.
Asante sana. Mimi bado nipigilie tu msumari pale pale kwamba tunatakiwa sana tujiongezee uelewa, na hasa kwa Tanzania tunaenda kwenye uchaguzi sasa hivi. Mimi tu nihamasishe wananchi wa Tanzania wenzangu kupima viongozi wetu tulio nao na kuhakikisha kwamba tunazingatia ukweli, tunazingatia kuchagua viongozi ambao wanastahili kwa manufaa ya taifa letu, lakini pia kwa manufaa ya jamii zetu ambazo tupo, ili tuweze kupata maendeleo ambayo tunahitaji. Tofauti na hapo tutajikuta bado tunapoteza muda na tunarudi nyuma kwa vitu ambavyo kwa kweli vinakuwa havina tija. Asante.
Karibu sana Mchungaji Andrew Boaz. Kama kuna lolote katika majumuisho.
Mimi nashauri kwanza ngazi ya familia. Nafikiri kuna wakati jamii yetu imeacha sana kutambua umuhimu wa familia, ambapo kuna wazee ambao wana maadili na miongozo, kwa sababu hakuna maisha ambayo utapata muongozo mtaani. Muongozo utatoka nyumbani kwenu na kwenye jamii uliozaliwa wewe, ambao kuna maadili. Huku mtaani kama ulivyosema ni uongo, kuibiana na kila mtu kutafuta asimame wapi. Kwa hiyo kama alivyosema ndugu yangu hapa, huku mtaani hakuna huruma. Watu wamekuja kila mtu kujitetea mwenyewe. Kwa hiyo turudi kwenye maadili. Vijana wadogo waheshimu familia, heshimu wazazi wako. Wale ndio wamepewa miongozo ya maisha, wa kujenge kimaisha, kisaikolojia, kimaadili. Huku mtaani utakuja na maadili yako. Ndio maana unaona sasa tumefika mahali hapo uongo unaanza kutawala. Na uongo unapotawala maisha ya watu wengi yanakuwa magumu sana. Watu wanaibiwa, watu wanatapeliwa, watu wamefanywa mambo sio ya kawaida. Sasa mwisho wa siku nao wanaanza kulipa kisasi. Kwa sababu mtu aliyetendewa jambo baya kawaida lazima atataka kulipa kisasi. Unaona bwana? Sasa tunaathirika wote. Mtu anaweza kuja kutafuta uongozi kwa mfano. Anajua mimi sitaki chochote, nataka tu nipate pesa kupitia hiyo njia. Sasa watakaoathirika ni jamii kwa ujumla. Kwa mimi nashauri sana. Lakini jambo la pili, hebu tujifunze sana kutafuta maarifa ya kimungu. Tafuta maarifa ya kimungu, jifunze kusoma maandiko matakatifu, jifunze kutafuta watu wa Mungu ambao wana akili na wana maadili pia. Usikimbie tu kwa sababu wewe una shida, una shida. Shida yako inaweza kuwa pia ni sehemu ya kukuzamisha zaidi. Unanisikia? Si kwamba unapokuwa na shida basi uende mahali popote. No, tulia. Tafuta maarifa. Mungu atakupa mwongozo, utapata watu wazuri watakao kutoa mahali ulipo. Kwa hiyo mimi, ndugu mwandishi, mawazo yangu ni hayo, lakini pia tujifunze utulivu. Ukiona mambo yamekuwa sio mazuri, maisha yako hayako sawa, umefanyiwa kitendo kibaya, hebu jifunze kutulia. Tulia sehemu moja, akili yako mawazo yako yatulie, fikra nzuri zitarudi, utaona njia nzuri na utajua suluhisho zuri na pia utafanikiwa.
Mtazamaji, aliye karibu yangu hapa ni Bwana Tumaini Mnare ambaye yeye ni mchambuzi wa mambo ya kijamii, kisiasa, utamaduni na mambo mbalimbali yanayofanana na hayo. Mara nyingi tunamsikia katika vyombo vya kimataifa huko Deutsche Welle, wapi. Ni mchambuzi wa mambo mengi mengi, kama nilivyotangulia kusema. Leo nimemwalika hapa, lakini sanjari naye nimemwalika hapa Mchungaji Andrew Boaz ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana kwa upande wa masuala haya ya kiroho. Ametupa amechechemua mada yetu na kuitia chumvi ili iweze kutafunika angalau ili tufae katika matumizi. Kwa hiyo tunakushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wa kusafiri nasi. Hii ni Mwanamteule, usiache kutufuatilia. Kuna vipindi vingi katika jukwaa hili na mara nyingi unapopita tu hapa hutakosa kujifunza lolote, liwe la kimwili ama la kiroho. Nahodha wa kipindi hiki mimi ni Peter Maresa. Uwe na siku njema. Niwashukuru sana Asante sana, asante sana mtumishi.
Asante sana ndugu Malesa, tuko pamoja sana.
Asante sana ndugu mwandishi.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.